Naimba kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu. Ninaimba haleluya, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Ijumaa ya tarehe 18 Oktoba 2019, juma la 28 mwaka C wa Kanisa, tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Mama Kanisa anatueleza kuwa Mwinjili Luka hakuwa Myahudi, bali alikuwa ni mtu wa mataifa kutoka Antiokia. Kadiri ya maandiko matakatifu, Mwinjili Luka baada ya kuongoka alikuwa mfuasi wa Paulo. Yaonekana Luka alimsindikiza Paulo katika safari yake ya pili na ya tatu, na pia Paulo alipofungwa huko Rumi, Luka alikuwa naye. Basi siku hii ya leo tuongozwe na ujumbe wa Mungu unaotualika tujitoe kuwa wamisionari kwa kazi yake. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Bwana aliwaweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kati ya wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, wapoozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyokwisha kusema katika utangulizi, yatupasa kuwa wamisionari wa kweli ili tuweze kuitangaza Injili ya Mungu kwa watu wengine. Tunaona katika Injili Yesu anawatuma wengine 70 kwenda sehemu mbalimbali alikotaka kwenda mwenyewe. Ni dhahiri kwamba katika maisha yetu ya sasa tumegubikwa na mambo mengi ya kidunia ambayo kwa namna moja ama nyingine yanadhoofisha imani yetu kama wana wa Mungu. Hivyo basi, sisi tulio Wakristo hai yatupasa tujifunge mikanda na kufanya juhudi kuwarudisha wale wanaopotea kiimani kama utume waliopewa wazee 70 na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuitangaza Injili ya Mungu kwa maneno na matendo. Katika Injili ya leo tunaalikwa kuitikia wito wa Bwana kutumwa sehemu mbalimbali ili kuitangaza Injili kwa watu ambao Bwana mwenyewe anatuelekeza kwao, tukijua kuwa wahitaji wa ukombozi wa imani ni wengi. Ndipo Yesu anasema, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 37 hadi ya 38. Katika maisha yetu ya sasa yatupasa kufuata mwenendo wa mwinjili Luka ambaye aliyatolea maisha yake katika kuitangaza Injili na kuiandika ili watu wasipotoshwe kwa mafundisho ya imani potofu. Mwinjili Luka aliishi vyema kadiri ya Injili aliyoiandika na hata akathibitisha imani yake kwa Yesu Kristo, Injili kwa kumwaga damu yake. Hivyo basi, taifa la Mungu, kila mmoja wetu anaalikwa kuwa tayari kufanya utume huu kama walivyofanya Paulo na Luka waliokwenda sehemu mbalimbali kuitangaza Injili ya Mungu. Basi katika mwezi huu wa Rozari tumwombe Mama Bikira Maria aliye malkia watakatifu na msimamizi wa taifa letu, atuombee daima kwa mwanaye Yesu Kristo, azidi kututia nguvu na ujasiri wa kuitangaza Injili kwa watu wote, hasa kwa imani na matendo yetu, kwani imani bila matendo imekufa. Rejea waraka wa Yakobo sura ya 2 aya ya 26. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Fidelis Sindaifanda wa Jimbo Katoliki Singida, mwaka wa pili wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Jimbo Katoliki Bukoba.
Makasisi wote wa Mungu, tazama wanakusifu wewe. Wanakwaya pia walei, tazama wanakusifu wewe. Uliye Mungu wetu milele, uliye Mungu wetu milele. Naimba kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu Muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu. Ninaimba haleluya, nacheza haleluya, naimba haleluya, nacheza haleluya, namshukuru Mungu Muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.